Wazazi wa mwimbaji wa nyimbo za Injili Boniface Mwaitege wamekanusha mwimbaji huyo kufariki kwa ajali mkoani Mbeya, hali iliyozusha taharuki kwenye mitandao ya kijamii. Mzee Patson Mwaitege na mkewe Roda Mwahusi, wakazi wa mtaa wa Bomba Mbili, kata ya Mwakibete, mbali ya kushtushwa na taarifa hizo, wameomba waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria.
Jina naitwa Patson Mwaitege, mkazi wa Bomba Mbili, kata ya Mwakibete. Mimi ni mzazi wa Boniface Mwaitege, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeye ni mtoto wangu wa kwanza. Alipita hapa majuzi kwenda Tunduma, alikuwa na huduma huko. Amemaliza huduma, ameondoka kwenda Dar es Salaam. Sasa taarifa nilizozipata ambazo zimenishitua kwa kweli, nimeshtuka mno kwamba amepata ajali. Kwa hizo taarifa kwa kweli naomba mzipuuze, sio za kweli. Maana nimeongea naye muda si mrefu, sasa hivi ameingia yuko Dar es Salaam. Ni mzima wa afya, anaendelea na majukumu mengine. Mimi ningeomba kwa watu wanaosambaza vitu kama hivyo, kwa kweli waache kabisa. Na ikiwezekana ungetakiwa wawe wanafuatiliwa wanakamatwa, kwa sababu wanatushitua mno. Kama hivi mimi nimepata mshtuko, nimeshtuka kidogo nizimie.
Kwa jina naitwa Roda Mahusi. Nimeshangaa sana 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 watu wanaozusha maneno ya uzushi tu, kitu wanakuwa hawana uhakika nacho, wanatangaza kwenye mitandao. Nashindwa kuwaelewa, sijui kwa nini. Ikiwezekana kwa kweli serikali tusaidie. Hayo sio mambo mazuri. Kama ni hela waachane nazo hizo. Sio mambo mazuri ya kuzusha mazushi ya uongo. Tulikuwepo hapa hapa nyumbani, wakatupigia simu kusema jamani, vipi huko mtoto mbona wanasema nanilii amepata ajali, kuna nini? Kwa kweli nikawaambia hapana, hamna lolote lililotokea. Maana tumetoka kuongea naye sasa hivi, ametoka hapa nyumbani, ametuaga vizuri, ameondoka. Anapofika huko mbele huko Morogoro, tukampigia simu akasema saa hizi niko Morogoro. Wasichukulie hilo. Yaani waachane nayo kabisa, hayo sio ya kweli. Ni ya uongo. Ya uongo kabisa. Wasiamini hayo maneno. Nilishtuka. Nilishtuka sana. Sikuamini kwanza, kwa sababu nilitoka kuongea naye. Ndio maana sikuamini. Hata wakati wananipigia simu nilikuwa siamini.
Nimemtafuta kwa njia ya simu Boniface Mwaitege, mbali ya kukanusha kutokea kwa uzushi huo, amesema hii ni mara ya pili kuzushiwa kifo.
Ni hivyo tu kwamba naomba watu wapuuzie tu, wapuuzie, lakini pia nawapa pole kwa sababu ya upendo wa nani, lakini wajue kwamba mimi namshukuru Mungu ni mzima na naendelea vizuri, hakuna shida yoyote iliyonipata. Ni watu tu wanatafuta hela kwa kufanya vile wanavyofanya huko mtandaoni, lakini hakuna shida yoyote na Mungu awabariki sana. Sasa hivi bado sijafikiria chochote kwa sababu sio mara ya kwanza na sio kwangu, imeshafanyika kwa Bahati Bukuku, imefanyika kwa Rose Muhando, kwangu mimi mwenyewe imefanyika, sio mara ya kwanza. Hata sasa hivi ukiingia YouTube ukiandika mazishi ya Bonny Mwaitege unaletewa pale jeneza, unaletewa na picha yangu na kila kitu. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wakifanya hivi kwa muda mrefu, kama wanaweza najaribu tu kuona kama wanaweza wakaacha bila si kutumia nguvu, okay, lakini kama wataendelea basi itabidi tumwombe Mungu atupatie watu, Mungu atupe watu ambao watapambana nao, kwa sababu ni wacha Mungu. Pengine tunaweza tukawa hatuna muda sana wa kuvutana vutana nao, lakini Mungu na serikali yetu ina watu ambao wanaweza wakadili nao kama hawataacha bila kutumia nguvu. Nafikiri sasa ndio natakiwa nipate muda wa kufuatilia, lakini wako watu ambao tayari wameanza kufuatilia. Nimepokea kama changamoto ambazo zipo tu za kitumishi, lakini hasa hasa mimi nakuwa nawaonea huruma mashabiki wangu ambao wanakuwa wanashtuka. Hata hivi ninavyoongea na wewe hapa, simu zinaingia nyingi, yani sijawahi kupokea simu kama leo. Tumefika sehemu tumezoea, lakini wenzetu wanaopata shida huko mtandaoni ndio nawaonea huruma mashabiki ambao wanakuwa hawaelewi, wanashtuka sana.
Naye Geoffrey Kayoyo, mwenyekiti wa mtaa wa Bomba Mbili, ni miongoni mwa watu walioshtushwa na taarifa hiyo, hivyo kufika nyumbani kwa wazazi wa Boniface Mwaitege ili kubaini ukweli.
Mimi naitwa Geoffrey Isaya Kayoyo, kiongozi wa mtaa Bomba Mbili, kata ya Mwakibete. Kwa taarifa hizi tulizozipata, tumeziona, tumezisikia mtandaoni, tumeziona mtandaoni humo.
Zilitushtua, lakini baada ya kufika kwa mzee ambaye babake mzazi na Bonny Mwaitege, zinaonekana taarifa sio za kweli. Kwa hiyo tunaomba wananchi muwe na amani. Hizi taarifa zilizokuwa zinazosambaa mtandaoni sio za kweli, ni za watu ambao hawamtakii mema ndugu yetu. Pana jamii naomba iwe kabla ya kutoa taarifa au kabla ya kurusha kitu chochote mtandaoni, lazima ihakiki kwanza, kuliko unakuwa labda mtu amekuwa amezungumza na wewe unaenda unazitani, iwe sio nzuri sana.
Imedaiwa watu wanaozusha vifo kwa baadhi ya waimbaji nguli wanatokea nchi jirani na haijaelezwa sababu za wao kufanya hivyo. Kutoka hapa mtaa wa Bomba Mbili, kata ya Mwakibete, jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga.
Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, unaposajili laini ya simu, zingatia kuwa isipotumika kwa siku 90 mfululizo itaondolewa kwenye matumizi na kugawiwa kwa watumiaji wengine. Toa taarifa kwa mtoa huduma wako endapo una sababu za kutotumia laini yako, kama vile kusafiri nje ya nchi ili kuepuka kufungiwa. Iwapo ndugu au jamaa amefariki, msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili laini ya aliyefariki ifungwe au ipangiwe matumizi mengine. Mtoa huduma hatasitisha matumizi ya laini ya simu ambayo haijatumika kwa muda wa siku 90 mfululizo endapo mtumiaji wa huduma ametoa taarifa kwa maandishi kuwa laini yake haitotumika kwa kipindi cha mfululizo wa siku 90 hadi mwaka mmoja. Mtoa huduma atalazimika kuitunza laini hiyo ya simu. Kumbuka, namba ya simu ni rasilimali adhimu ya mawasiliano. Endapo hautumii tena, toa taarifa kwa mtoa huduma wako ili ipangiwe matumizi mengine.